Ni tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa. Tunakutana kunako rukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kikubwa usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele kama wewe ni mpya kwenye channel yetu, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili tuende sawa na bila kupoteza wakati. Tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni Tanzania yazidi kufunguka kiuchumi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia Habari Leo limeandika biashara Tanzania Uturuki yafikia bilioni 548. Habari katika ukurasa wa tatu. Mpelelezi augua akitoa ushahidi kesi ya Mbowe. Mkaguzi wa polisi Tumaini Swila ameugua ghafla wakati akijibu maswali dodoso ya upande wa utetezi katika kesi ya Mbowe na wenzake. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Benki ya Maendeleo Afrika ahidi makubwa, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mwongoza mgeni apanda Kilimanjaro mara 138, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Majaliwa wabunge waelimishwe kuhusu hali ya Ngorongoro, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Mtoto amshtaki baba kwa kukataa kumsomesha, habari katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na wazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni waziri tabia, maofisa habari wajibikeni, asema wananchi wanahitaji taarifa kwa wakati. Habari katika ukurasa wa pili. Kasimamieni nidhamu kwa watumishi Harun, habari ni katika ukurasa wa pili. Raia wa kigeni mbaroni kwa kushawishi rushwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huku gazeti Zanzibar Leo likiandika Samia kushuhudia utiaji saini miradi ya ushirikiano Tanzania Ufaransa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa mbele wa gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni kesi ya kina Mbowe UTATA MASHAHIDI KUUGUA KIZIMBANI, wakili utetezi apinga ahirishwa adai anakwepa kujibu maswali, malumbano yaibuka, jaji amuru endelee leo, awe na uthibitisho kuonyesha kuumwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika muunganiko Dr. Tulia Zungu gumzo, habari katika ukurasa wa 3. Huku gazeti Mwananchi likiandika Samia kila nikiamka sauti ya JPM inasema malizia miradi, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika ndani ya habari polisi wahusishwa na matukio ya utekaji, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti Uhuru, ukweli daima, lenyewe limeandika Rais Samia azidi kuipaisha Dodoma, azindua ujenzi wa barabara ya kilomita 112.3 ya mzunguko itakayolifungua jiji hilo kiuchumi, ahidi utekelezaji wa maono ya mtangulizi wake Dr. Magufuli kuhusu makao makuu ya nchi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Dr. Mpango ateta na rais benki ya AfDB, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika ajali bodaboda za husishwa ugonjwa wa kifafa nchini, Rais Samia ziarani Ufaransa Ubelgiji, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Huku gazeti Uhuru likiandika shahidi kesi ya kina Mbowe augua, habari katika ukurasa wa 7. DC Jokate amsimamisha kazi ofisa maendeleo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Halima Mdee aibuka kwa Mbowe kivingine, ni kuhusu kesi ya ugaidi inayomkabili.
Ashauri mambo mawili, akumbusha shauri la mashehe wa Uamsho, apongeza serikali kwa kufanya marekebisho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mawakili wa Mbowe wazidi kutoa kibano, habari katika ukurasa wa 4. RC Kafulila hakuna ufaulu darasa la 7 kidato cha 4, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika serikali yatoa onyo matumizi ya mitandao, habari katika ukurasa wa 3. Korea Kaskazini ya jigamba kuitikisa dunia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19, huku gazeti Majira likiandika kasi ya mauaji ya muibua Mgeja ahimiza uvumilivu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Alhamisi leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia nasikia sauti ya Magufuli, asema kila anapozindua mradi inamkumbusha mambo aliyoyaasisi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Shahidi kesi ya Mbowe augua kizimbani, kesi ya hairishwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Tahadhari maambukizi uviko 19 Dar es Salaam, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mfumo wa kuondoa watoto mitaani sasa waja rasmi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3, huku gazeti hili Yaliyomo likiandika Mabula ataja kipaumbele baada ya kiapo, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbaroni akidaiwa kutaka kumuhonga waziri, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ripoti ya CAG yaweka matatani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia katika michezo na burudani, Nipashe limeandika Haaland sasa atajwa kumrithi Mbappe PSG, habari katika ukurasa wa 21, huku gazeti hili likiandika Pablo aishtukia ASEC aisoma aionya Simba, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pamoja na gazeti Nipashe, ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele, wabunge wawasha moto Ngorongoro, wacharuka tuingieni kuinusuru hifadhi kwa kuokoa maisha ya maskini wa Kimasai. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Majaliwa, rais ametoa maelekezo kukutana na wananchi wa Ngorongoro. Habari kwa urefu zaidi ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Samia anasikia sauti ya Magufuli kuhusu miradi, ahaidi kuwa atahakikisha anakamilisha mawazo yote yaliyoanzishwa na mtangulizi wake. Aweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje wa jiji la Dodoma kilomita 112.3. Lakini pia gazeti hili limeandika Lusinde mbwa wema Manunu aibukia Ngorongoro. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wabunge CCM wampa baraka zote Zungu unaibu spika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uzinduzi miradi, waliombeza Samia waumbuka, Ditopile akosha uzinduzi wa barabara ya mzunguko. Rais Samia asisitiza utunzaji miundombinu, apongezwa kwa kutekeleza ilani ya CCM. Mvua yaua na kubomoa nyumba 20 Kilimanjaro. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Samia amwapisha waziri wa ardhi Dr. Mabula, maeneo yote ya uwekezaji nchini kutambuliwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Tanzania Leo. ATCL fanyeni mapitio ya nauli. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia afanya ziara Ufaransa na Ubelgiji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, huku gazeti Tanzania Leo katika michezo likiandika wabunge wanogesha Simba ASEC Mimosas. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 28 wa gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, na ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi leo lenye husema ni uhondo tu. Habari iliyopewa kipaumbele ni kigogo Yanga Sports Club hauweka mezani mkataba wa Morrison, ni zaidi ya umafia. Simba ya zinasa siri za ASEC Mimosas, beki afichua udhaifu wao, Pablo anacheka tu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Simba vs ASEC Mimosas Jumapili saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika beki apewa siku 3 Yanga.
TFF yawarudisha waamuzi wote darasani. Bosi Simba apiga mkwara mzito CAF. Ni mkwara gani huo? Kurasa za ndani za gazeti Sport Extra limeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti Sport Extra limeweka ratiba hapa. Liverpool versus Leicester City ni leo Alhamisi saa 4 na dakika 45 usiku. Wolves versus Arsenal ni leo Alhamisi saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra. Tutazame sasa gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Morrison aiomba radhi, Simba wakausha, wachezaji Simba waapa, Bwalya Inonga wafunguka, Pablo kila mtu afunge. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kumbuka mchezo unaofuata ni Simba versus ASEC Mimosas Jumapili Februari 13 saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti Mwanaspoti limeandika klosi za mabao za rudi Yanga Sports Club, Nabi Kicheko Diarra bado moja. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kwa mchezo unaofuata ni Yanga versus Biashara United Azam Sports Federation Cup, mchezo utakaopigwa siku ya tarehe 15 saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Kaseja auzwa Simba kimafia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika Rafa analo hilo United, habari imeandikwa katika ukurasa wa 14. Yanga Sports Club inabeba ndoo ya bara hivi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kikubwa acha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.